Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Zungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wametoka kushuhudia historia ikiandikwa kwenye kikosi chao. Mambo?
Kama kawa.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Jobu.
Jobu. Umependeza.
Asante.
Naona funguo zimejaa. Yaani ukutaka kubeba moja, ukaona kwa heshima ya Aziz Ki.
Hizi tuna kwa mafungu. Hii ilikuwa ya leo ya kwenye kufuzu kwenda makundi. Ukigawa hapa hivi ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6 hizi za makundi, yani mechi za makundi. Tunaingia mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, mechi ya tano, mechi ya sita.
Hapo kwenye makundi mmemaliza.
Tumemaliza.
Unaongezea
Na hii zimebaki nyingi, zipo nyingi. Na hii sasa hii ndio ya mwisho ya nusu finali.
Okay.
Hii itakuwa ya nusu finali.
Mjomba, tuishi nusu finali.
Kwa hiyo
Mjomba, hii ni finali.
Yani hii
Finali.
Unasema
Tunacheza finali. Yanga na
kubwa ya kuingia nusu finali.
Finali.
Sasa mimi ningeomba hawa jamaa zetu hao wa kesho wafuzu, alafu tupangwe kundi hili.
Kundi moja.
Simba, Yanga, Mamelodi, Ahali. Tukae kundi hilo. Alafu niwaonyeshe sisi kwa Azam, sisi kwa nani taifa. Hawatoki mechi hata hii.
Hata moja.
Hata moja, yani wale na mechi katika mechi mbili watafungwa goli ngapi? Goli 10 wale. Sababu kikosi chao kile cha wazee kile. Hivi kwanza mmemuona yao kwanza hivi?
Kwa hiyo hapo umesema Simba, Yanga, Mamelodi pamoja na Al Ahly. Inamaanisha Mamelodi na Al Ahly kwenu nyinyi sio kitu pia.
Sasa hivi dada, lile pia linalochezwa tu suna wewe si mwana michezo. Lile pia linalochezwa na Yanga sasa hivi. Ukiangalia Afrika hapa unamlinganisha na nani? Hamna. Sababu ile kuna mtu anaitwa Yao Max. Yaani mpira unapotua Lomalisa, yani ukiangalia kile dada tumekamilika. Waziri wa maji sijui Drogba mdogo, Drogba Junior, Mzize yaki ile pale umeiona.
Lakini unakubaliana na mimi kwamba Yanga leo pia imestruggle kwenye eneo la umaliziaji?
Sisi tulitamani kukaa na mpira muda mwingi, tucheze mpira. Wale walikuwa tunaona walivyokuwa wanacheza ovyo, walikuwa wanataka kukanyaga wachezaji, afu refa ile hawajachezesha fair. Faulu zetu walikuwa wanaziona sana kuliko za wenzetu. Sasa nini kuumiza wachezaji? Una mtaji wa goli 2. Unataka ucheze kwa nguvu, miliki mpira, piga pasi, maliza kazi. Ndio kwa hiyo imetokea pale kamba ya tatu. Umerelax. Umerelax fresh kabisa. Sasa hawa wenzetu hawa, nimekwambia na kusisitizia na waomba kesho wafuzu. CAF afu waweke pap pamoja, kapu moja. Nga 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 nga. Nakwambiaje?
Kama CAF watatusikia haya maneno tunayosema, watupange nao kundi moja, afu ndo wajue. Wao si wamezoea kufuzu ile kwa kubebwa bebwa.
Kumbuka mmeshakutana nao kwenye FA ni mwezi uliopita tu hapa, lakini ikashindikana na wakaondoka na
Sikia, kwenye FA ipo wazi kabisa, tulifunga goli 2 zilikataliwa, tukaenda penalty. Goli za wazi kabisa ambapo mpira ulipoisha ndo wakaja kukaa kwenye TV ndo wanasema yeye kweli zilikuwa goli. Ila yani exact marefali wangekuwa makini, tulikuwa tunachukua kombe. Si hatupendi kwenda penalty, tunamaliza mchezo dakika 90. Hayo penalty tunawaachia wao. Sasa kwenye makundi huwezi kufuzu kwa kutumia penalty, lazima ufuzu kwa magoli, lazima ufuzu kwa pointi. Sasa watupange nao kundi moja afu tuende nao penalty tena. Waone kama penalty wasitukimbie kesho. Tunawataka kundi moja, yani kesho wafuzu, alafu CAF watupange nao kundi moja, ndo wataona. Ndo wataona mziki wake.
Mashindano yale ya kwake. Sasa tunamwambiaje? Tumerudi sasa wenye nchi, tumerudi sababu mwananchi ndo mwenye nchi. Kwa hiyo tumerudi. Wakitaka Yanga iworonge, injinia atoke Yanga, GSM atoke Yanga. Hapo kidogo Yanga itatetereka, lakini kama wale jamaa wapo.
Roborobo, yeye kazi yake roborobo. Sisi watu mwambie kwamba hii Yanga sio finali, tunachukua kombe la CAF Tanzania. Yeye roborobo anajiona amefaulu. Sisi kombe la CAF tunalileta hapa. Tunamtaka Mamelodi, Wydad, National Al Ahly, wote aje. Mazembe amefuzu kibonde yetu, nje ndani amefuzu.
Mbona kama mmepania zaidi kumfundisha mpira Simba kuliko nyinyi kucheza?
Simba wana maneno mengi sana. Sisi tunatuambia mpira sio mdomoni. Mnatuambia ni ngoma ni mwiba pochi. Ngoma ni pochi. Sisi tulikuwa tunataka ngoma.
Sisi tunao usajili wetu, Zozo Pacome huyu hapa. Yao Taro huyu hapa. Max Nzengeli mzee kuchomekea huyu hapa. Sawa. Skudu Makudubela huyu hapa. Mzize ndo anakuwa namba 9. Baada ya Mbwana Samatta anakuja Mzize. Yule mtoto ndio waziri wa Tanzania kwa timu ya taifa. Naomba TFF na viongozi wa Yanga, yule mtoto mumpe ulinzi mkubwa. Kuna watu wasijua kumharibu haswa upande wa pili. Yule Mzize ni mtu hatari sana. Umeona ile heda? John Bocco sasa hivi hawezi kuruka ile heda kutokana na umri wake ushakuwa mkubwa. Ile heda aruka Mzize.
Anavunja nyonga.
John Bocco hawezi ndugu yangu.
Alichokifanya Yanga leo, kaingia na gari chooni kama nilivyo mimi. Nilivyovaa, si unaniona? Nilivaa hizi gari kwa ajili ya Yanga. Najua Yanga leo wataingia na gari chooni na ndio maana naimba sana. Mimi mwana Simba naongea. Kesho waje kuona burudani na waje wapate kile ambacho wao walichokuwa wanakihitaji. Mimi nawatakia kila la heri kwa ushindi wao waliopata. Tanzania isonge mbele. Hii ni uzalendo ambao tulikuwa nao. Lakini ushamba unazidi, wanaimba sana. Oh, mara sisi tutachukua kombe, mara sijui nini. Sisi sio wageni wa hapa dada. Tushafika mbali hapa, sisi tushapazoea, tunataka tuvuke hapa tuendelee mbele. Hatujali sijui kuna Mwarabu gani, sijui kuna nani.
Tukutane makundi. Yaani hawa Mungu awajalie tukutane makundi.
Na sisi tunataka pia, na ananijua. Ananijua anachokitaka na kijua atakiona.
Yeye mdomo tu.
Mdomo sawa, lakini wewe unachokitaka utakipata.
Ukuaji.
Hapana, sio hivyo. Lakini sisi wanatujua na hapa wanapokuja nafuata nyayo za kaka zao. Hii dharau tu. Sisi ndio wa kwanza kukanyaga pale leo, wao wanafuata nyuma. Wapige na mziki basi.
Uwanja tumeujaza sisi.
Maana hiyo darasa nyinyi ndio mnawapa.
Tunawapa sisi darasa. Hawa bado watoto tuko tu sisi, wako mgongoni kwetu. Wanapokanyaga wa kwanza sisi kukanyaga. Unanielewa sister?
Hapa uwanja leo umejaa nani?
Unanielewa sijui?
Uwanja umejaa nani hapa?
Tatizo la kiserikali. Hilo tatizo la kiserikali. Uwanja ni mdogo. Mimi mwana Simba nimekuja, lakini ili nipate nafasi nimevaa hivi nikaja.
Kwenye mpira usikize serikali.
Uwanja vikubwa tunavyo, si ndio?
Nani leo?
Wote kwani mimi mwana Yanga, mimi mwana Simba pia, lakini ona nilivyovaa kwa utamaduni wa mpira nikaja kuangalia burudani hapa ninapozungumza.
Wewe umekuja kuangalia burudani, Mungu akusaidie.
Ili unijue kwa mimi mwana soka, si unaona dada? Na tiketi ngapi?
Tuzungumze. Mwana Simba mwenzio huyu hapa. Mwana Simba mwenzio huyu hapa anasema kwamba Mwana Simba mwenzio anazungumza, anasema kwamba nyinyi ndio ambao mnatoa darasa kwa hiki chote ambacho wanakifanya Yanga kwa wao ni kipya, nyinyi kwenu mmeshazoea.
Of course kwa sababu ni mwendelezo ambao Yanga wanaofanya, Simba huwa haya maisha ambayo Yanga anakwenda kuyaishi, Simba alishayaishi maisha zaidi ya miaka 4 mfululizo, na hiyo ndio sifa ya kwanza Simba kuingia kwenye Super Lager. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na pia tunafurahi Yanga kuqualify makundi. Ni moja ya sifa ambayo anazidi kuiweka ligi yetu inakuwa kwenye equality katika bara letu la Afrika. Yeah.
Umefurahishwa na matokeo ambayo yamepatikana hapa leo?
Of course, ukiweka pembeni utani wa Simba na Yanga, ili ligi yetu iwe nzuri ni lazima kwanza tufanye vizuri katika mashindano ya nje. Kwa hiyo hilo linaonekana na vilabu wanavifanya. Kwa hiyo ni kongole kwa miaka 23 Yanga kustruggle kwenye kuingia makundi. Ni moja ya kusema kwamba mimi natoa pongezi kwa uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuhakikisha kwamba wanaingia siku ya leo. Hii ni historia mpya of course.
Nataka uniambie kitu kimoja. Umeiona jinsi Yanga ambavyo imecheza leo. Mchezo umekuwa tofauti na namna ambavyo ulikuwa kipindi Yanga walicheza mchezo wao wa kwanza. Mchezo wa leo umekuwa mgumu kuliko mchezo wao wa kwanza waliocheza na Al Merrikh. Hii inawapa picha gani Simba mnavyoenda kucheza na Power Dynamos kesho?
Mimi nilijua hii mechi itakuwa ngumu kwa sababu Yanga walitumia energy kubwa sana mechi ya away. Kwa hiyo walikuwa hawana kitu cha kusema kwamba leo waweke pressure kubwa. Wamerelax, wachezaji walikuwa wana utulivu, walipewa maelekezo na kocha na wakaenda kuyatimiza. Mwangalie Lomalisa tu, hamna mtu aliyejua leo atarudi kwenye recovery kama nzuri kama hii kutoka mechi yake na Mungu alipata injury. Tumeona jinsi gani ambao wamecheza mpira mzuri na kuweza kutoa assist, Mzize anafunga goli zuri. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Yanga siku ya leo walikuwa wanacheza mchezo wa kuweza kupoteza muda. Ni jinsi gani akili yao ilikuwa imelenga kwenye makundi ambayo wamequalify. Kwa hiyo naamini kabisa all in all wamekipata kile ambacho walikuwa wanakikusudia kutoka wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuingia makundi. Akili yao ni kuangalia CAF wanapanga makundi, wanakutana na nani. Hicho ndio kitu ambacho kimesalia.
Nataka Baada sasa ya kuondoka hapa leo hii, unaondoka na ujumbe gani kwenda kwa wachezaji wa kikosi cha Simba ambao kesho wao wanaenda dimbani?
Sisi kawaida mechi kama hizi tunajua kuzicheza sana. Mimi naweza kusema kwa 80% Simba ameingia makundi, ila mechi ni ngumu.
Mechi ni ngumu.
Mechi ni ngumu, lakini tumesha qualify. Mimi naweza kusema kwamba usimdharau mpinzani, lazima umheshimu mpinzani, ila kwa uzoefu wa Simba kwa mechi kama hizi sisi tumesha qualify. Hamna shida.
Shukrani.
Crazy Rocket now available on PMBet.